Huraira vile vile radhiallahu anhu, radhi mshikie yeye Abi Huraira, anna Rasulullahi, kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ata ila almaqbara, alikwenda makaburini. Faqala, akasema assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahikun, ya kwamba amani juu yenyu majumba ya watu waumini, na hakika Mwenyezi Mungu akipenda tutakuwa ni wenye kukutana na nyinyi. Kisha Mtume baada ya kuleta hiyo salamu akasema, wadidtu anna qad raaina ikhwanana, tunatamani kwamba sisi tungaliwaona ndugu zetu. Qalu, masahaba wakasema wakimuuliza Mtume, awalasna ikhwanak, je, sisi si ndugu zako? Ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala, Mtume akasema, antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu. Wa ikhwanuna, ndugu zetu, alladhina, ni wale watu ambaye lam yatu ba'du, hawajaja bado, hawajaja, hao ndio ndugu zetu. Qalu, wakasema masahaba, kaifa taarifu man lam yati ba'd min ummatika ya Rasulullah, utawajuaje wale watu ambaye bado hawajaja katika umma wako ewe Mtume Mwenyezi Mungu? Faqala, Mtume akasema, araaita law anna rajulan lahu khailun ghurran muhajjala, je, waonaje lao kwamba mtu alikuwa ana ngamia, ana farasi mweupe, uso wake yani mweupe, muhajjala, na miguu yake ya mbele na ya nyuma pia ni meupe, muhajjala, baina dhahrai khailin duhumin, ikiwa uko kati ya ngamia weusi sana. Ala yaarifu khailahu, mtu hatujua farasi wake. Qalu, masahaba akasema, bala ya Rasulullah, kwa nini ewe Mtume Mwenyezi Mungu? Qala, Mtume akasema, fa innakum, hakika yenyu, yatuna, mutakuja, ghurra, mkiwa nyuso zenyu nyeupe, muhajalina, na miguu yenyu na mikono yenyu ni meupe, minadhului, kwa sababu ya udhu. Wa ana faratukum ala alhaudhi, na mimi ndiye mchangulizi wenyu kwenye birika. Rawahu Muslim, hadithi ipokewa na Imamu Muslim. Tukenda kwa sherehe ya hadithi hiyo, hadha alhadithu alladhi awradahu almuallif rahimahullah fi kitabi Riyadhi Salihin, hii hadithi ambaye muallif ameileta katika kitabu cha Riyadhu Salihin fi babi fadli alwudhui, katika mlango bora wa kutawadha. An Abi Huraira radhiallahu anhu, alioipokea kwa Abi Huraira radhi ya Mwenyezi Mungu ziwe kwake, anna nabia, kwamba Mtume ata almaqbara, alikwenda kwenye makaburi. Faqala, akasema, assalamu alaikum dara qaumi mu'minin, amani juu yenyu majumba ya watu waumini. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun, na hakika sisi Mwenyezi Mungu akipenda ni wenye kukutana na nyinyi. Kana nabiyu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi awali amri, mara ya kwanza, naha an ziyarati alqubur, alikataza kuzuru makaburi. Lianna nnasa hadithu ahadin bishirki, kwa sababu watu waliko karibu sana na ushirikina. Fakhashia, akaogopa, an tataallaka qulubuhum bilqubur, isije nyoyo zao zikashikamana na makaburi. Wataftatinu biha, na wakafitinika na hao makaburi. Fanaha ani ziyara, Mtume akakataza kuzuru makaburi. Thumma lamma istaqarra al-imanu fi qulubihim, kisha imani zilipothubutu kwenye nyoyo zao, amarahum biziyara, Mtume aliwaamrisha kuzuru makaburi. Faqala, akasema, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, nilikuwa nimewakataza kuzuru makaburi. Fazuruha, sasa nendeni mukayazuru. Fa innaha tuzahidu fi dunya wa tudhakiru al-akhirah, kwa sababu kuzuru makaburi inakufanya upe mgongo dunia na inakukumbusha akhira. Faamara nabiyu, akaamurisha Mtume biziyaratiha, kuzuru hayo makaburi. Wabayana alhikmata alazima min hadhihi ziyara, na akaeleza hikma kubwa katika huku kuzuru. Kuna hikma gani ya kuzuru makaburi? Wa annaha tudhakiru almauta, kwamba kule kuzuru makaburi inakukumbusha kifo. Tadhkuru linsan, tudhakiru linsana alladhi ala dhahri al-ard annahu alyawma ala dhahriha, inakukumbusha huyu mwanadamu aliyoko kwenye ardhi leo yuko kwenye mgongo wa ardhi, wa ghadan fi batniha, na kesho atakuwa ndani mwa tumbo la ardhi. Inakukumbusha hao mabinadamu watembeao hapa kwenye ardhi juu, alafu atakuwa wako ndani mwa ardhi. Wala yadri mata yakunu hadha, wala mwanadamu hajui hilo litatokea lini. Kad yasbahu linsanu ala dhahri al-ard wa yumsi fi batniha, huenda mwanadamu akiamka akawa huko juu ya ardhi, lakini jua likitwa akaweko ndani mwa mgongo wa ardhi. Wa yumsi fi batniha wa qad yumsi ala dhahri al-ardi wa yusbihu fi batniha, huenda usiku akalala kwenye juu ya ardhi, lakini asubuhi akapatikana ndani mwa mgongo wa ardhi. Fakana fi ziyarati al-maqabir tadhkirun bilmaut, ikawa kule kuzuru makaburi inakukumbusha kufa. Unakumbuka kwamba kuna siku wewe utakufa. Au tadhkiru bil akhirah, au inakukumbusha akhira. Lianna al-insana yamurru bil maqbara, kwa sababu mwanadamu anapita kwenye makaburi. Fa idha fakkara, akifikiria, idha abahu abuhu au ammuhu au zawjatuhu au akhuhu au mashbaha dhalika, atampata babake pengine uko hapo, ami yake uko hapo, mkewe au ndugu zake na mfano hao tena. Bil amsi kanu mahum yakuluna wa yashrabun wa yatanaamuna fil khusuri, jana yake tu walikuwa kila wakinywa, wakineemeka katika majumba makubwa makubwa. Walana hum murtahinuna biamali fil qubur, leo wamekuwa ndani mwa makaburi wameshikwa rahani. Yatadhakkaru al-amu al-madhi fi mithli hadha al-waqt wa hum ma'ana farihuna bid-dunya, jana tu mwaka jana alikuwa pamoja na sisi wanafurahi na dunia. Walana ghadruha, leo wameacha dunia. Wasaru murtahinina biamali, wamebaki tu wameshikwa rahani na amali zao. Man ya'mal khairan yalqa wa man ya'mal su'an yalqa, yoyote alofanya kheri ataipata kheri yake na alofanya maovu atapata maovu yake. Fahiya tudhakiru al-akhirah, kwa hivyo kuzuru makaburi inakumbusha akhira. Tudhakiru al-mauta haqiqatan, inamkumbusha mtu kufa kikweli kweli. Ikhruju ila al-maqabir, kwa hivyo tokeni bweni mkafanye ziara kwenye makaburi. Undhuru haulai alalamu alladhi la yuhsihim illa Allah, tizameni ulimwengu ambaye hakuna mwenye kuhifadhi isipokuwa ni Mwenyezi Mungu azza wa Jalla. Au la yahsuna illa bimashaka, au hawezi kuhifadhi ila kwa uzito sana. Kanu bil amsi mak, yana walikuwa na wewe. Walana hum fi batni al-ardhi, leo wako kwenye mgongo wa ardhi. Wala tadri fal'allaka dhaji'ahum fi muddati yasira, na huna habari, pengine wewe kwa muda mfupi tu nawe unaenda kwenye ndani mwa kaburi. Fahiya tudhakiru maut, Kwa hivyo hiyo inakumbusha mauti. Qala an-nabiyu, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walihadha, kwa sababu hiyo, kana yakhruju huwa binafsi ila al-Baqi, yeye Mtume mwenyewe alikuwa akitoka akaenda katika Baqi, maziara ya Madina, yazuru ahli al-Baqi, wakiwazuru wale watu waliokufa walioko hapo Baqi, wayusallimu alaihim, na kuwatolea salamu, wayad'u lahum, na kuwaombea dua. Naenda anawatolea salamu, anawapatia dua. Hadha wa ziara, hiyo ndio ziara. Fasallim alaihim, watolee salamu. Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, yani ikikusudia enyi watu wa makaburi, enyi waumini. Yusallimu alaihim, unaotolea salamu. Wadhahir wallahu alam annahu yusallimu alaihim wa yasmaunahu, dhahiri ni kwamba unaotolea salamu na wanasikia. Idh la faidata min khitabin la yasmauhu almukhatab, hakuna faida umzungumze na mtu ambaye hakusikii. Lakinnahum la yastajibuna, lakini wao hawawezi kuitikia. Liannahum fi quburi, kwa sababu wao wako ndani mwa kaburi yao. Fayusallimu alaihim, utawatolea salamu. Fayaqulu, na useme assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahikun. Salamu ndogo sana, fupi. Wasadaqa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na mtume amesema ukweli aliposema ma min hayyin illa sayalhaqu al-mayt, hakuna yoyote aliyoko hai ila atakutana na maiti, bimashiati llahi azza wa jalla, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yaqulu wa inna insha Allahu bikum lahikun, unasema na kwamba Mwenyezi Mungu anapopenda tutakutana na nyinyi. Ikhtalafa alulama rahimahullah, limadha qala, kwa nini mtume alisema wa inna insha Allahu bikum lahikun, Mwenyezi Mungu akipenda tutakuwa ni wenye kukutana. Wa huwa amru ma'lumu mutayaqan, na kifo kwamba ni jambo linajulikana lina yakini. Kaifa yakulu insha Allah, kwa nini useme insha Allah? Usisome tu moja kwa moja assalamu alaikum dara qaumi mu'minin, mpaka uongeze wa inna insha Allahu lahikun, na ni kitu na hakika. Wasahihu annahu la ishkala fi hadha, sahihi ni kwamba hakuna mushkili ja hiyo. Fa inna maana at-ta'liq huna, maana kuleta ta'liq Mungu akipenda, maana yake nini? Annana idha lahiqna bikum fa innana nalhaqu bimashiati llah, nasi pindi tutapokutana na nyinyi tutakutana kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu. Ay mata shaa lahiqnakum, wakati wowote Mungu anapotaka basi tutakutana. Hiyo ndio maana yake, hata akitaka sasa tutakutana. Lianna al-amra amrahu, kwa sababu mambo ni yake Mwenyezi Mungu. Wal mulku mulku, tawala ni wake. Walladhi yudabbiru, yeye ndiye anapanga azza wa jalla, ma shaa, anaotaka, fi man shaa, kwa yule anayetaka. Alaysa Allahu yaqulu, Mwenyezi Mungu si yule alisema latadkhulunna almasjid alharama insha Allah aminin, mutaingia wallahi, mutaingia kwenye msikiti wa haramu Mungu akipenda, ilhali muna amani. Yeye Mungu alisema hivyo akimwambia mtume na masahaba, la tadkhulunna almasjid alharam, mutaingia msikiti wa haramu insha Allah aminin, Mungu akipenda, mkiwa na amani. Hakusema tu la tadkhulunna almasjid alharam, naone maneno ya Mwenyezi Mungu ina yaqini. Alfatih ma annahum sayadkhuluna, pamoja na kwamba wao wataingia. Lianna Allah akada dukhula bilqasami wallam wanun tawkid, kwa sababu Mwenyezi Mungu amechilia nguvu kule kuingia, akaapia kwanza, wallahi mutaingia, akaweka lamu la ya taukid na nuni taukid, tadkhulunna. Wala shaka fi annahum sayadkhulun, hapana shaka kwamba wao wataingia. Walihadha, kwa sababu hiyo, lamma jara sulhu fil Hudaybiyah, ilipopatikana ile sulhu katika vita vya Hudaybiyah, ala anna rasula, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam yarji, arudi, wala yukammilu umratahu, wala asikamilishe umra wake. Qala lahu Umar radhiallahu anhu, Umar alimwambia mtume, alasta tuhadithna anna nadkhulu albaita na natufu bihi, wewe si ulituambia kwamba tutaingia Alkaba na tufanye tawafu? Qala, mtume akasema bala. Kwa nini?
Ndimi nilosema hivyo. Fa akhbartuka anna naatihi al-am, lakini nilikueleza kwamba mwaka huu ndio tutaingia. Faqala Umar, Umar akasema la, hukusema hivyo. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema fa innaka atihi, wewe utaingia, wa mutawifu bihi, na ufanye tawafu. Haya ni maelezo yanazungumzia mambo ya Sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah ilitokea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliocheshwa kwamba yeye ameingia Maka kwa amani. Ndio hiyo la tadkhulunna almasjid alharam, utaingia msikiti wa haramu insha Allah, aminina, Mwenyezi Mungu akipenda, ili hali kuwa mna amani. Sasa Mtume alipoocheshwa alitoa amri moja kwa moja watu wajitayarishe kwenda wapi? Kwenda ihram, kwenda kufanya amali ya umra huko Maka. Sasa alipotoka kwenda kufanya amali ya umra, alipofika hapo mahala huchwa Hudaybia, Makureshi walipopata habari alisema hawezi ingia abadan, hatoingia. Basi ukaenda mjadala kwamba sisi hatukuja vita, tumekuja kufanya ibada na vitu kama hizo. Wakajadiliana, mwisho wakakubaliana ya kwamba mwaka huu wasiingie, warudi waende zao mpaka mwaka mwingine. Wakaweka masharti kadhaa ili kupatikane suluhu. Mtume akakubali, kwa sababu wengine hakupendelea kule kurudi kwa sababu amehirimia. Mmoja akiwa ni Umar, ndiye akamwambia Saidina Umar, akamwambia Mtume, wewe si ulituambia tutaingia Maka tukiwa na amani? Mtume akamwambia ndio, Mwenyezi Mungu ndiye aliyosema hivyo, lakini aliwaambia mwaka huu, si lazima iwe mwaka huu, inawezekana mwaka ujao, mwaka baadaye, na ikawa hivyo hivyo. Na ndio wanakupiga mfano ni kama hiyo dua hiyo, assalamu alaikum dara qaumi mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Unasema insha Allah kwa sababu hujui ni wakati gani, inawezekana mwaka huu sahihi, au unaweza kukaa hata baada ya miaka 10, 20, 30, lakini mwisho utaenda, utaingia. Ndio hiyo insha Allah. Faqala Umar, la, Umar akasema hapana, hukusema mwaka huu. Qala sallallahu alaihi wasallam fa innaka atihi wa mutawifu bi, kwa hivyo wewe utaingia Maka na utaifanyia tawafu. Falhasil, la muhimu, anna kalmata insha Allah, kwamba kilima cha insha huna laisa maanaha at-ta'liqu alladhi yakunu al-insanu fihi mutaraddida, sio kufungamanisha na vile mwanadamu kuwa jambo anataraddud, hajui atalifanya au halifanya, baina usuli shay wa adami, baina kupatikana jambo na kutopatikana. Bal maana at-ta'liq, bal maana ya hii ta'liq hapa, anna luhuqana bikum, kwamba sisi kukutana na nyinyi maiti, laisa biikhtiyanina, si kwa ikhiari yetu, walakin bimashiati llahi azza wajalla, lakini tutakutana kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu pale Mwenyezi Mungu anapotaka. Thumma qala, kisha mwisho wa hadithi kasema Mtume akasema, wadidtu, nimependa au nimetamani, an laiqaina ikhwanana, kwamba tulikutana na mandugu zetu. Tani akikusudia an yalqa ikhwana, wakutane na ndugu zake sallallahu alaihi wasallam. Tamanna an yalqa ikhwanahu, alitamani akutane na ndugu zake. Qalu, masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, alasna ikhwana, sisi si mandugu zako? Qala, Mtume akasema, antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu. Akhasu min alikhwan, masahaba ni makhususi zaidi kuliko ndugu. Asahibu akhun wa ziyada, sahib sahaba ni ndugu na ziada ya ndugu, usahibu. Wal akhu akhun bila musahaba, lakini ndugu ni ndugu bila musahaba. Sisi si masahaba, lakini ndugu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, Mtume ndio akasema, antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu. Yani fa antum akhassu minhum, nyinyi ni makhasusi kuliko wao. Wa hum ashaba, nao ni usahaba, ikhwanu lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, ni ndugu wa Mtume, wa ashabu lahu, vile vile ni masahaba zake. Ama man jau ba'dahu, ama wale watakaokuja baada ya Mtume kuondoka, minal mu'minin, katika waumini, fahum ikhwanuhu, hao ni mandugu zake, walaisu ashabahu, si masahaba zake. Ndio Mtume akasema, wadadtu anna lahiqna ikhwanana, ningetamani Kwamba sisi tungalikutana na mandugu zetu. Qalu, wakasema, awalasna ikhwanak, je, sisi si mandugu zako ya Rasulullah? Qala, Mtume akasema, antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu. Walakin ikhwani, lakini mandugu zangu, qaumu yatuna ba'di, ni watu ambao watakuja baada mimi nimeshaondoka. Yuminuna birrasul, wamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa annahu rasulullahi haqqan, na kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli. Wa hum la yarawnahu, na wao mtume hawakumuona. Lakinnahum mithlu alladhi yarawnahu, lakini wanamwamini mtume kama wale walomuona. Qalu, wakasema, ya Rasulullah, kaifa taarifuhum? Masahaba wakamuuliza, basi watu hao utawajuaje ikiwa walikuja baada wewe umeshaondoka? Utawajuaje kwamba hawa ni mandugu zako? Yani akikusudia wa antum wa anta la tudrikuhum, wa huwa jui. Fadharaba mathalan birajulin, Mtume akapiga mfano kwa mtu lahu khail, mwenye farasi, ghurran, ambaye paja lake leupe la uso, muhajjala, miguu yake meupe. Ghurran yani bayadhu firasi, weupe ulioko kwenye kichwa chake. Wa muhajjala bayadhu fi arjuliha, ni weupe ulioko kwenye maguu. Akasema farasi huo ambaye uso wake au kichwa chake ni keupe na miguu yake ni meupe, maa khailin duhmi, wakatanganyishwa na ngamia weusi, ngamia weusi wakatanganywa. Hal yashtabihu alaihi hadha bihadha, je, utachanganyikiwa? Utaweza kumjua ngamia wako au farasi wako? Si utamjua ni huu mwenye mapaku au weusi tu. Qalu la, masahaba akasema kwa nini? Hapana, lazima utamjua. Qala, Mtume akasema, fa innahum yatuna yauma alqiyama ghurra muhajalina, kwa hivyo siku ya kiyama watakuja mapala lao uso wao mweupe tena miguu meupe vile vile. Fahadha dalilun ala fadilati alwudhu, hii zote ni dalili ya kwamba utukufu wa udhu, kwamba udhu una utukufu zaidi, tujitahidi kutawadhi. Wa anna hadhihi al-umma yatuna yawma alqiyama, kwamba umma huu utakwenda siku ya Kiyama, wahum ghurran muhajjalin, na ile hali kwamba wao ni weupe wenye vingaja weupe, min athari alwudhui, kwa zile alama za udhu. Ghurran bidhul wujuh, nyuso zao nyeupe. Muhajjalun, ambaye miguu yao, yani bidhul arjul wal aidi, weupe wa miguu na mikono, miguu ya mbele. Wa hadha albayadhu bayadhu nur wa idhaa, na huu weupe ni weupe wa nuru wa mwangaza, sio weupe ule wa balanga unang'ara. Yaarifuhum nasu yawma alqiyama, watu watawajua siku ya Kiyama. Fi hadha alyawm almashhud alazim, siku hii yenye kushuhudiwa ile kubwa. Watu wakiona tu utajua hawa ni ummati Muhammad, hawa ni ummati Muhammad hawa. Taarifu ummatu urafu ummatu hadha an-nabiy al-karim, watajulikana umma huu mtukufu bihadha sima, kwa alama hizi, allati, alama ambazo laisat lighairihim, hawatopewa watu wengine. Asalullah taala, tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu bimannihi wa karamihi, wa fadhila zake na utukufu wake, an yahshurani wa iyyakum ala hadha alwajh, Mwenyezi Mungu atufufue sisi na nyinyi katika njia hiyo. Wa an yaj'alana min ummatihi dhahiran wa batina, atujalie sisi ni katika umma wake mtume dhahiri na ndani. Innahu ala kulli shay'in qadir, hakika yake Mwenyezi Mungu kwa kila jambo ni mweza. Kwa hivyo hadithi ya leo Allah, tumeona faida hiyo ya kutawadhi. Vile vile tumeona faida ya nini? Ya ziaratul qubur, kufanya ziara makaburini ni jambo muhimu na halina siku maalum, kama vile tunaozoea mpaka siku ya Idi ndio tunafanya ziara. Ziara ni wakati wowote unafanya ziara, lakini hiyo siku ya Idi hiyo ni ziara za uzushi. Siku yoyote unapojisikia nenda kafanye ziara, utakumbuka akhira. Fikiri tutakomea hapo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ewa.
Tafadhali.